Nchi hii ndugu zanguni, ili rais wetu aijenge, tuna watoto tunazaa wanahitaji madarasa, tuna wakina mama wanajifungua wanahitaji mahali pa kujifungulia, tuna barabara mbovu, tunahitaji maji, na hapa mmesema tunahitaji umeme. Hapa ningeruhusu watu waseme tunachohitaji, tunahitaji vitu vingi. Ili vitu vyote hivyo vifanyike, pamoja na mikakati mingine yoyote ya serikali, moja wapo ni madini yetu. Madini haya kwa miaka mingi yalikuwa yanaendeleza nchi nyingine, sisi tunabaki maskini. Afrika nzima nchi ya nne kwa uzalishaji wa dhahabu tunatajwa Tanzania, tunapiga makofi. Tunatajwa nchi inayozalisha madini ya vito Afrika nzima ya pili Tanzania, na nchi ambayo inazalisha madini ambayo hayapo mahali pengine isipokuwa Tanzania. Tanzanite ni Tanzania. Lakini ukija Tanzania waangalie watu wake, hali walionao na utajiri unaohubiriwa. Manake ni nini? Manake ni kwamba tunao utajiri, lakini utajiri huo unawanufaisha wengine. Mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan anachotaka ni kuona utajiri huo unabaki miongoni mwenu. Wewe Mtanzania ukichukua kilo moja ya dhahabu ukauza, au ukauza gramu moja ya dhahabu ukapata kwa mfano 100,000, hiyo 100,000 utaitumia hapa. Hiyo 100,000 utanunua kwa mama ntilie soda. Mama ntilie ataweka akiba yake, atasomesha mtoto wake. Utajenga kanyumba, mwenye duka la simenti atauza simenti. Utanunua mchanga, yule mwenye punda anayekuletea mchanga atapata hela ile. Utanunua mabati, yule mwenye duka la mabati atauza mabati, atapata faida, atalisha mke wake na watoto wake. Mzunguko tutakuwa nao humu ndani. Wito wangu kwenu mmoja tu, jamani, tusimamie wote, kila gramu inayopatikana, kila gramu inayopatikana iende sokoni, serikali ipate kodi. Nimeambiwa hapa kuna watu wanaitwa makota wanakuja. Abakota bashira. Mfumo wa makota ulishaisha. Kota unayemwona anakuja huku, huyo ni mnyoronyombi. Tuambie tushughulike naye mapema. Tunataka watu wenye leseni ya kununua madini. Na ni kweli kutoka hapa kwenda Katoro mbali, mtu ana gramu 2 unamlazimisha achukue bodaboda aende Katoro mbali. Ni kweli. Nimemwambia afisa madini na nimemwomba mheshimiwa mkuu wa wilaya, tutafute jengo hapa hapa, tutafute mabroka wachache tuwalete hapa, wawe wananunua dhahabu ndogo ndogo, wanunue hapa hapa, hela ipatikane hapa hapa, tuwapunguzie gharama ya kuwa na dhahabu kageuka kuwa mzigo wa kwenda Katoro. Unafika Katoro unamkuta dira na yeye ameenda kunywa chai. Tunataka mwenye dhahabu yake asimame hapo, wale watu wa mabroka watakaoletwa hapo washindanishane bei, na bahati njema bei tunayonunua ni bei ambayo tunaipanga serikali, kwa hiyo hakuna mtu atakayepunja. Tumekubaliana tutaleta maafisa, na hapa kwa sababu watu wa serikali ni wachache, hata mtendaji wa kata wa kijiji tutawatumia, lakini watu wa madini watakuwepo hapa. Mabroka waje hapa wanunue dhahabu inayopatikana hapa kwa kiwango kinachopatikana. Kwa hiyo tupeane muda. Nadhani kwa sababu ya maandalizi na maandalizi ya mwaka mpya inaweza ikatuchukua mpaka mwisho katikati ya mwezi wa kwanza tutakuwa tumeanzisha kituo, si ndio bwana? Tutakuwa tumeanzisha kituo hapa, madini yote yanunuliwe hapa. La pili, nimeuona uchimbaji wenu, mnajitahidi sana, mmechimba maduara mazuri mengi, lakini kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, uchimbaji salama kwenye migodi ni ajenda ya kudumu kwa wachimbaji wetu. Yaangalieni mashimo mnayochimba, na hayo mashimo wakati mnayachimba myachimbe kwa namna ambayo yatawabacha kuwa salama. Nimeona katikati ya uchimbaji eti tena na kwenyewe kuna mialo. Hapana, mialo yote iliyoko kwenye maduara ihame iende kwenye maeneo ambako tumetenga mialo. Kwa hiyo ninataka niwasaidie tu ule mwalo utoke haraka iwezekanavyo. Ninakwenda Geita, nikirudi nikute mwalo haupo tena, hamna kusema eti tupe, wameniambia eti tupe wiki mbili. Yaya, tunamlaumu Mchina kutokutekeleza ahadi yake ya kuchimba kisima. Lakini je, ninyi mmefanya maendeleo ya maana kwa watu hawa?
Mwezi mmoja na nusu tumekusanya milioni 289. Milioni 289 zimekwenda serikali kuu. Hapa wanabakije? Sasa wasimamizi, nimesikia amesema kuna milioni ya ghala, ni kweli. Kuna milioni ya haka, ni kweli. Lakini mkae na serikali ya kijiji, wawape mipango yao, mwachangie maendeleo yao. Hiyo ndio itakuwa alama yenu kwao.